Nipo na mchambuzi wa soka hapa, na unajua kwamba Mwaka TV mara zote inakupatia kila kilicho bora kabisa. Simba imeweza kufanya jambo kubwa katika ulimwengu huu, hasa katika bara la Afrika na ukizingatia ukanda wa Afrika Mashariki, kwa kuweza kumtoa mchezaji wake bora na kinara katika ufungaji wa mabao. Si mzungumzii mtu mwingine hapa, namzungumzia Opah Clement. Je, Simba imejipanga vipi kuziba pengo la Opah Clement? Lakini pia vipi kuhusiana na ligi yetu, ina ubora kiasi gani hata kuweza kuwatoa wachezaji nje ya nchi? Tupo hapa kuyapata yote. Na rudi kwako Kuksi Hando, mchambuzi wetu. Tukianza na swala la kwanza kabisa hapa, ligi yetu ina ubora kiasi gani hata kuweza kumtoa mchezaji kama huyu Opah Clement kucheza katika ligi ya kulipwa? Ubora tunao kiasi gani hata kuweza kufanya hivyo?
Ukizungumza mchezaji huyu ambaye ametajwa sana baada ya kufikia hatua ya kuweza kucheza soka la kulipwa katika klabu ya Besiktas ya Uturuki, utaona kabisa kwamba Simba huyu mchezaji kwanza alikuwa ni muhimu katika eneo la ushambuliaji na ni mchezaji ambaye alikuwa anatazamwa sana na klabu ya Simba kwenye eneo la ushambuliaji kwa upande wa timu ya Simba Queens. Na baada ya kuuzwa mchezaji huyu kwenda Uturuki, tayari ameshapokelewa na tayari ameshatambulishwa katika klabu hiyo ya huko Uturuki. Tuseme tu kwanza katika eneo la ushambuliaji kwa eneo la Simba, kwa upande wa Simba Queens kutakuwa na pengo kubwa sana, kwa sababu Opah Clement ni mchezaji mara kadhaa ambaye alikuwa anatumika kuweza kutengeneza nafasi, lakini pia amekuwa ni goligeta mzuri sana, amekuwa akifunga sana magoli mengi, hasa akizungukwa na wachezaji ambao wamekuwa na ubora mkubwa kuweza kumtengeneza nafasi. Kwa hiyo kwa kiasi chake tukizungumza mchezaji huyu Opah Clement amekuwa na kipaji kikubwa sana, na zaidi kutazamwa hata na maskauti kutoka nje ya Tanzania kuona kwamba ligi yetu ya Tanzania imekuwa bora kiasi hicho ambapo inaweza kutengeneza mchezaji kama Opah Clement ambaye kuwa na ubora wa hali ya juu sana. Lakini tukumbuke tu kwamba tunapozungumza mchezaji huyu pia kuna wachezaji wengine nje na Clement Opah wana uwezo mkubwa. Tunazungumza miaka kadhaa wanaweza kaondoka hata Tanzania kwenda kucheza katika nchi jirani. Lakini tuseme tu kwamba kwa nafasi yake ninachokiona ni kwamba Simba wanahitaji kuwa na jicho la tatu. Wamemuuza Opah Clement kwenda Uturuki, lakini kuna haja ya kumpata mchezaji mwenye kaliba kama ya Opah Clement au zaidi, ili kuweza kuwa na malengo ya kwamba tumepoteza mchezaji bora, lakini pia tuna mchezaji bora mwingine ambaye anaweza katupa kitu ambacho alikuwa anatupa Opah. Nafikiri mwalimu na scout yake na benchi la ufundi watakuwa wamefanya uchambuzi wa kutosha kuhakikisha kwamba wanampata mchezaji mwenye ubora mkubwa, kuhakikisha kwamba wanaweza akawasaidia katika eneo la striker. Na si haba unapokuwa na goligeta mzuri, hata mwisho wa msimu kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kwako wewe inakuwa ni swala la kawaida sana. Hasa pia hata unapokuwa na striker ambaye anafunga sana, mara kadhaa timu ambazo unakutana nazo zinakuwa na hofu kiasi chake kwamba tunaenda kucheza na Simba, lakini Opah Clement kwenye kila mechi lazima afunge goli hata moja. Kwa hiyo ninachokiona kwa upande wa Simba, wana haja ya kumtafuta mchezaji ambaye ana ubora hata kuzidi Clement au hata kuwa na bora kama Clement.
Pengine itawachukua muda gani kuweza kufanya hivyo, kwa sababu ligi ikiwa bado inaendelea na tunatambua kwamba Opah alikuwa na mchango mkubwa kabisa katika kuweza kukita magoli na kusababisha Simba Queen kuendelea kupata ushindi. Lakini tukiendelea kusalia hapo hapo, ni vipi vijana wengine wanapata funzo hasa kwa kumtazama Opah katika kuweza umri wake na jinsia yake na kuweza kujitahidi zaidi katika kuweza kufanya yaliyo bora hata kuweza kuonwa na vilabu nje ya Tanzania?
Ukimzungumza mchezaji huyu kwanza kwenye klabu ya Simba, ni mchezaji ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana, na unauliza swali kwamba Simba itachukua muda gani kuweza kuhakikisha kwamba wanampata mchezaji kama huyu kuweza kuziba ili pengo. Nafikiri hata kama watampata mchezaji mwenye kaliba kama ya Clement Opah, lazima ataingia kwenye mfumo, itamchukua muda kidogo kwenye mechi 7, 8, hata penginepo mechi 10 kuweza kurudi kwenye ubora ambao alikuwa nao Opah. Kwa sababu ukizungumza hivyo, Opah Clement katika uwezo wake aliokuwa nao alisha mechi na wenzake, ile information alikuwa ameshaitengeneza nzuri, kila mtu anamjua mikimbio yake, namna anavyojiposition. Kwa hiyo huyu mchezaji atakayekuja atakuwa na kazi ya ziada kuhakikisha kwamba mikimbio yake ikoje, namna anavyojiposition, ni sehemu gani akikimbia anakuwa hatari zaidi. Kwa hiyo maana yake ma midfield wa Simba kwa upande wa Simba Queens pamoja na mawings watakuwa na haja ya kumsoma huyu mchezaji ambaye ataingia, japo hivi karibuni Simba bado hawajazungumza kwamba ni nani ambaye wana target ya kumleta pale. Kwa hiyo itawachukua muda. Lakini pia funzo ni nini kwa wachezaji ambao wanakuwa hasa kwa upande wa jinsia ya kike? Nafikiri wana funzo kubwa sana. Kwa nini mpira wa kike wajiulize, inafikia muda mtu anakwenda kucheza mpira wa kulipwa hasa katika taifa la Uturuki ambalo pia limeendelea kwa upande wa kisoka kwa upande wa wanawake. Nafikiri kuna haja pia wachezaji wa Kitanzania kuendelea kujituma zaidi, kuonesha viwango vyao bila kujali kwamba ni kitu gani ambacho wanaweza kukipata mbele ya safari. Kwa nini nasema hivyo? Kuna haja ya kutengeneza academy za kutosha, kukuza vijana ambao watakuwa na uwezo mzuri hasa wakiwa na umri mdogo.
Mimi naamini sana katika umri, kwa sababu ukishakuwa na umri mkubwa kiungo kinaweza kaa, akili inataka lakini kiungo hakitaki. Lakini unapompata mchezaji mwenye miaka kuanzia 12, 13, 14, 15, akifika miaka 17, 18, huyu tayari anaingia kwenye soka la ushindani ambapo anaweza kukupa kile unachokitaka. Akili yake, mentality inakuwa iko vizuri kuweza kufikiria na kukupa kile unachokitaka. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba makocha wa Kitanzania hasa kwenye ligi ya wanawake kuna kitu ambacho inatakiwa wajifunze, lakini pia academy zetu inatakiwa zikuze vijana kwa upande wa kike ambao watakuwa na uwezo kama Opah wa kuweza kuhakikisha kwamba wanajituma 100%. Na kingine ni kwamba katika mafanikio kila dakika, kila sekunde uione ni ya muhimu kwako. Kuna wachezaji wana relax kwamba huu mchezo nitacheza kwa asilimia chache, lakini Opah kwa kila mechi alikuwa anakupa 100%. Kwa hiyo ujue kabisa performance yake alikuwa anajitoa 100%. Kwa hiyo basi ni mchezaji ambaye muda wote anafikiri kupata mafanikio zaidi. Kwa hiyo tunajifunza kwamba mpira wa wanawake sasa umekuwa kwa upande wa Tanzania na ligi imekuwa bora kiasi kwamba mataifa mengine yamekuwa yakitupa jicho kwa ajili ya kuweza kuwachukua wachezaji kwenda kucheza nje ya Tanzania. Kwa hiyo kwangu mimi niseme tu wachezaji wa Kitanzania wasirizike, wahitaji mafanikio zaidi kama Opah alivyofanya.
Natumai kwamba utakuwa umepata yale muhimu kabisa katika ulimwengu wa soka. Nikukumbushe tu kwamba Opah Clement alikuwa ni mchezaji wa Simba Queens na sasa yupo Besiktas nchini Uturuki. Na kwa undani tu nikujuze tu kwamba klabu ya Besiktas ya Uturuki imekamilisha usajili wa mshambuliaji machachari na hatari zaidi kutoka Simba Queens, Opah Clement. Mapema hii leo Opah alifanyiwa vipimo vya afya na amefaulu vipimo hivyo katika hospitali ya Acibadem. Tafadhali ukitaka kuendelea kupata information nyingi zaidi, subscribe. Mimi naitwa MC Mwaka na nilikuwa na mchambuzi Cooks Hando. Tafadhali usisahau kusubscribe.